Uje uone watoto kanisani wanavyoendelea, watashukuru. Bwana apewe sifa. Nikasema asante kwa Bwana kwa sababu wanao moyo wa kunikumbuka mimi mama yao, kwamba nije niwaone watoto na wajukuu wanaoendelea kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Na mimi nikashukuru wanaonikaribisha na kuja, wasionikaribisha siji, kwa sababu mtu akipiga hodi usiposema karibu ataingia. Basi wanaposema mama njoo tuone tunavyoendelea, kuja utuone tu, sitakataa. Namwachia Mungu kwamba nitie nguvu nifike niwaone tukiwa safari ya kwenda mbinguni pamoja, maana ni siku nyingi nasikia mama yangu alikuwa naumwa, lakini mimi nilikuwa naomba tu saidie mchungaji Simon na mke wake na kanisa. Kumbe mama ni mgonjwa. Niliposikia kwamba amepona, nikasema Mungu asante kwa kunijibu maombi niliyokuwa naomba bila kujua, kwa sababu Biblia imesema tuombeane sisi kwa sisi na tena tupendane sisi kwa sisi. Tusipopendana sisi kwa sisi, tutasemaje tunampenda Mungu hatumuoni na tunaowaona hatuwapendi? Lazima tupendane kwanza, halafu tumpende na Mungu. Sasa mimi nawapenda. Mimi ni mama, mimi ni bibi, mimi sijui niseme nyanya, nawapenda. Nawaombea. Nisamehe kutowafikia mara kwa mara. Maana zamani nilikuwa nakimbia sana miguu, lakini kwa sasa mpaka miguu minne mingapi ndio nitembee, lakini katika roho yangu ninatembea sana. Ninapotembea ninamtumikia Mungu, najiandaa, kwa sababu safari ya kwenda mbinguni ni kujiandaa. Usipojiandaa utakwenda kuingia wapi? Kwa shetani. Utakomea njiani kwenye mataa. Lakini mimi najiandaa katika uzee wangu, mwili ni mzee, lakini katika roho ni kijana wa Yesu. Nampenda Yesu, naona na wewe umempenda Yesu. Bila kumpenda Yesu, ungeacha nyumba yako na shughuli zako zote ukaja kanisani. Bwana asifiwe. Muendelee kumpenda Mungu. Makwazo yapo njiani, mabonde na milima, lakini mpende Yesu kwa sababu huko mbinguni utayakuta haya makwazo. Huyo ndugu yako anayekukwaza utamkuta, lakini tumpende Yesu kwa sababu tunakwenda kukaa naye kwetu. Hapa sio kwetu, ni wapitaji. Hata ukae miaka mingapi ni mpitaji. Lakini tumpende Yesu kwa sababu yeye ndiyo njia na uzima na kweli. Siku tukihama dunia hii tunakwenda kukaa kwa Baba ambaye makao yetu yako kule. Walisema tunakwenda kuandaa makao pale, tutakuwepo na nyinyi mtakuwepo. Sasa haya makao wamekwenda kuiandaa, wewe na mimi tujitayarishe kwenda kukaa, tujiandae. Unapoambiwa na mchungaji toa sadaka, usilalamike kwamba anakwenda kula mchungaji. Inatangulia kule, utaikuta. Inakwenda kujenga nyumba yako. Sadaka yako na matoleo yako yote, hali mchungaji akayamaliza, yanaandikwa mbinguni, utayakuta. Sasa utakapofariki utakwenda kukaa kwa nani? Maana kule kila mtu atakaa kwake. Usitegemee kwamba Baba yangu ni mchungaji, baba yangu ni mzee wa kanisa, mama yangu ni mshirika, nitakwenda kukaa wapi? Hamna kule, wala advocate kule hakuna wa kukutetea. Jitetee wewe mwenyewe kabla hujaitwa, kabla siku yako haijafika. Anza kufanya maombi na kutoa sadaka yako kikamilifu na kupendana na kusameheana. Kama wenzio alikukosea, msamehe. Ujue ujifunze kusamehe na kusahau. Hiyo ndio njia ya kwenda mbinguni. Bila kuwa na msamaha mbinguni uingii, utabanwa mlangoni. Bwana asifiwe. Ninawapenda, ninawapenda wote. Nitaimba wimbo wa Kisukuma kidogo tu. Mola ninge ndinayo mu moyo gwane, mola ya Yehova Mulungu, ulugendo lwa Muse kundindaga, ndinako kwifura mu Yesu, mora, mora, mora ninge, mora ya Yehova Mulungu. Ndanomba, ndanomba Mulungu shiko welelo, kurwatena mora mu Yesu. Urubebe utena mora ebe, ulekage kwigane, mwenderage, mwenderage Yesu, nayo yose, mora yakwe kukwikuta, mora, mora, mora ninge, mora ya Yehova Mulungu. Ndanomba, ndanomba Mulungu, shiko welelo, ikurwatena mora mu Yesu. Urubebe utena mora ulekage kwigane, mwenderage, mwenderage Yesu, nayo yose, mora yakwe kukwikuta, mora, mora, mora ninge, mora ya Yehova Mulungu. Ndanomba, ndanomba Mulungu, shiko welelo, kurwatena mora mu Yesu. Bwana asifiwe. Ukiwa na hiyo imani, mimi inanifurahisha imani ya Yesu. Maana bila imani ya Yesu ningekuwa sijui nimekufa, sijui nimechanganyikiwa, sijui nini. Lakini hii amani ya Yesu, nikiimba wimbo ninapata amani, naona kama ninakwenda mbinguni, kama ninapaa. Na wewe ninakuambukiza uitafute hiyo amani. Amani ya Yesu ndio itakukalisha. Amani ya Bwana Mungu ndio itakukalisha. Na Roho Mtakatifu akae ndani yako. Umtafute usiku na mchana. Hata ukiwa usiku peke yako, mwite Yesu, mwite Mungu, mwite Roho Mtakatifu, atakupa hiyo amani. Mtu mwingine yoyote aweza akakupa amani hiyo. Hiyo amani ni kubwa, usiachie ikaenda na shetani. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Mimi ninayo hiyo amani ya Yesu. Nimezeeka, lakini kwenye amani ya Yesu sijazeeka. Niko mstari wa mbele kumtafuta Yesu, kumtafuta uso wake. Na sasa nyinyi ndugu zangu, ninawapa kwamba msiachane na hiyo amani na hiyo imani na huo ushindi na huo upendo Bwana Yesu aliyotuachia mpaka leo, unatufanya tunakuwa wazima. Bwana asifiwe. Ninashukuru sana kufika mahali hapa katika makamo haya. Wengi wameshindwa kuyafikia makamo kama haya kwangu kwa sababu hawana Yesu, lakini mimi nina Yesu, ninaye Roho Mtakatifu, Ninaye Mungu Baba. Nimefikia miaka hiyo. Ingawa naambiwa na wajukuu kwamba mama mkubwa, hiyo miaka umekopeshwa. Nikasema nimekopeshwa, acha niifanyie kazi. Sio nilalelale. Nitakwenda kuulizwa nilikupa miaka mingi, ulifanyia nini? Nilifanyia kazi, nilishuhudia, niliombea, niliangalia ndugu zangu ambaye tunakatiana moyo basi ya safari ya kuelekea mbinguni. Nimefanya kazi. Bwana nipokee. Nitakwenda kupokelewa, nitakaa. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni hayo tu ndugu yangu, nimesema nije niwaone. Mimi siwezi kuhubiri, mimi siwezi kufanya nini, lakini niwaone. Mchungaji yuko wapi? Huyu mchungaji ni mwanangu na huyu mama ni mwanangu. Hawa walikuwa watoto. Simon, osha vyombo. Simon, fagia. Simon, piga deki. Walikuwa wadogo, lakini kumbe wanaiga namna mimi ninakaa na baba yao kumtumikia Mungu, na sasa ni watumishi. Kwa hiyo muwaombee. Unapomuona Simon amependeza, mke wake amemfurahisha, anamfulia nguo, anampigia pasi, anampigia chakula, wanaongea vizuri, wanaomba pamoja. Unasikia? Simwambie msichana fua fua fua. Huyo msichana anachukua utukufu na baraka za mume wako. Lakini labda wewe kama ni mgonjwa, lakini ukiwa mzima usikubali kumwachia mume wako akahudumiwa na msichana wa kazi. Hudumu wewe mwenyewe. Hudumu wewe mwenyewe na Mungu atakubariki. Mimi nikikwambia kwamba nilimhudumia mzee wangu, kila anakokwenda kuhubiri tunaye. Kila anakwenda tunaye. Amelazwa hospitali mpaka amenifia kwenye mikono yangu, namhudumia. Anasema mama, si uende nyumbani uniache tu nitapona. Kasema mimi nitakuhudumia mpaka mwisho, kwa sababu pale kwenye madhabahu niliapa nikasema katika ugonjwa, katika utajiri, katika umasikini nitakuwa naye, nitatenganishwa na kifo, lakini sikuachi. Na nyie wakina mama na wakina baba, mhudumie wake zenu. Sio kwamba nimhudumie mwanamke, si ni ubavu wako. Lazima uhudumie tena kwa upendo, tena kwa furaha, na Mungu atawabariki. Jina la Bwana ipewe sifa. Nataka kuomba, niombe nikakae. Asante Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa wote wenye mwili. Ninasema asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi asubuhi ya leo. Umekuwa pamoja nami na mchungaji na mama mchungaji na kanisa lote. Ni kwa ajili ya upendo wako Bwana Mungu. Ulimuumba mwanao ukamuweka hapa duniani, akaja kufa msalabani, akamwaga damu yake kwa sababu yetu. Bwana Mungu, ninasema asante kwa kanisa hili. Asante kwa mtumishi wako, mtie nguvu, ingawa ni mengi atayapata ya kunenewa ya udhaifu, lakini mtie nguvu, simama naye sawa sawa na mapenzi yako. Ninazivunja hila zote za mwovu shetani zikapata kushindwa katika jina lako Yesu mwana wa Mungu. Simama naye akakutumikie sawa sawa na mapenzi yako. Atakuja kwako, utamfuta machozi, utamfuta yote atakayonenewa hapa duniani, lakini akuangalie wewe sawa sawa na mapenzi yako, na mke wake na watoto wake na washirika wake. Bwana Mungu, mtie nguvu na kanisa lisimamishe katika uwezo wako. Ninaomba na kuamini aliyeacha mikononi mwako, katika jina lako Baba, jina lako Mwana,